Kwema kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda, mambo yako vizuri. Yes.
Nilimisi sana kuzungumza soka na wewe. Mara mwisho tumezungumza ilikuwa wapi ile sijui.
Haya ilikuwa nadhani ni Tandika.
Tandika?
Yes. Ilikuwa Benjamin Mkapa.
Hapana, ilikuwa Benjamin Mkapa amepoteza mchezo.
Yes, yes. Yeah, of course. Yes. Kwa hiyo we all speak about football. Tumekutana tena. Karibu. Ndio.
Asante sana. Tuambie namna ambavyo mmejipanga mashabiki kuelekea mchezo hapo kesho kutwa, kabla tujazungumza yale ambayo wamezungumza viongozi wenu pale Johari Rotary.
Kwanza of course tumejipanga vizuri, lakini kikubwa zaidi hili ni jambo ambalo limeanzia kwetu kwa maana ya mashabiki wenyewe. Yes, na maana limeanzia kwetu na ndio maana tuna uongozi wetu. Lakini kutokana na jambo lilivyokuwa dogo dogo limeenda limekuwa kubwa, imeonekana na serikali wameamua kutia mguu wake na mikono yake, ndio maana limekuwa kwa ukubwa huo. Lakini ndio kwa mara ya kwanza sisi washabiki wenyewe Simba, Yanga, Azam kuandaa tukio letu likapaa na tukaendelea. Kwa hiyo ni hivyo, lakini tunaenda vema. Niwaambie mashabiki wa Simba, Yanga Tanzania,
Yes.
Musa Bala Conte yule aliyosajiliwa kwa mahela mengi takriban bilioni 1 kasoro milioni 100. Njoo KMC uje unione mimi, utasema
Wewe ndio Conte?
mimi ni zaidi ya Musa Bala Conte.
Zaidi.
Sichekeshi wala sitanii. Njoo KMC.
Unapiga na wewe namba ile ile.
Mimi kuna mchezaji mmoja wa Manchester United anaitwa Darren Fletcher au O'Shea. Yani wale wachezaji walikuwa ni kiraka. Ukimweka namba 2 twende, namba 3 twende, namba 4. Kwa hiyo mimi nitakuwa ni kiraka. Namba yoyote ambayo inaonekana imelegalega mimi ndio nazima. Na siku hiyo nawaambia Yanga kabisa, wale wa kutaka kusaini mkataba wa pale pale, hapana. Yes, nadhani watapokuwa wananiona uwanjani wenyewe watasema kwa nini tulimvamia Musa Bala Conte alafu mzee wa saluti tukamwacha?
Tukamwacha mzee wa saluti.
Sitani wala sichekeshi. Ndio maana juzi nilimsikia ndugu yangu Mikoi Kisugu anakuambia mechi hii naitaka. Kama mjamuona Abedi Mziba kipindi cha Malota Soma, njoo KMC uone mambo yatavokuwa. Kwa hiyo ni hivyo, niwaambie washabiki wa Simba, washabiki wa Yanga, tujitokeze kwa wingi. Na bahati nzuri tumepata wadhamini ambao ni JKCI ambao wanahusika na swala lolote la mambo ya upimaji wa afya, moyo na kila kitu. Kwa hiyo kabla kuingia kwenye hiyo mechi, tutaanza kwanza kupima afya zao, alafu tunaingia uwanjani, kwa sababu nakimbia kama Tuisila Kisinda. Yaani mimi nitakuwa na ni zaidi ya Tuisila Kisinda, nitakuwa nachukua mpira na upeleka kwa mbele, pa Godi Kevo twende.
Unaondoka nao.
Kwa hiyo
Kwenye spidi humo. Na nimeona umeshaanza kufanya mazoezi.
kila siku najifua Tuisila Kisinda. Kwanza unamjua Tuisila Kisinda? Yeye mpira yule alikuwa hajui, ila kwenye mbio alikuwa ni hatari. Kwa hiyo niwaambie watu, mimi nakimbia zaidi ya Tuisila Kisinda. Njoo Jumapili.
Lakini wewe tofauti mpira unajua.
Aha, sasa tofauti ni mimi najua mpira na Yanga watashangaa kwa nini walimsajili Musa Bala Conte wakaniacha mimi na usajili sipokei.
Ukamwacha wewe.
Ehe, kwa hiyo mimi najua nakimbia zaidi ya Tuisila Kisinda. Kama unabisha, njoo Jumapili utaona kwamba huyu ni maneno au huyu ni vitendo.
Zaidi ya Tuisila.
Kwa hiyo mimi nasema action speak than a louder. Matendo yanaongea kuliko makelele mengi. Yani yawezekana kama utakuwa hapo hujanifahamu vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Shughuli yangu, muulize Ismail Gambo, kuna mchezaji alitoka Azam sasa hivi yuko KMC.
KMC pale.
Muulize Darweshi Saliboko, alitoka Lipuli sasa hivi yuko KMC. Muulize Sospeter Bajana, ambaye sisi kwetu tulikuwa tunamuita Bryson Raphael, huku akaitwa Sospeter Bajana.
Ehe.
Ndo anaijua shughuli yangu.
Shughuli yako anaifahamu vizuri.
Kwa hiyo Jumapili sasa, Jumapili ndo sasa mtajua kwamba mzee wa saluti ni maneno Au mpira umo, tutajuana mle. Na sisi tumekubaliana.
Kwani kuna watu wana maneno tu mpira umo?
Sasa wewe niambie hivi Kevo mpira alicheza wapi? Hem, tuambiane wewe Kevo mpira alicheza wapi?
Nimeona Natamba anakuambia anazima pale kati namba 6.
Unajua bwana yule mdogo, bwana mdogo nisikia interview yake jana.
Kiungo wa maana kabisa.
Nikasema Mungu Baba, tufikishe siku hiyo nikajionee mimi vituko uwanjani. Katika kufanya mazoezi jana nime uwaga siku zote nafanya mazoezi usiku. Katika kiwanja ninachofanya mazoezi kuna mchezaji mmoja nikamkuta anafanya naye mazoezi, tukafanya naye mazoezi wa upande wa Yanga huko. Sasa Baraka Yanga, nikajiuliza huyu lini amefanya mazoezi hapa kati mimi ndio nafanyaga kila siku?
Haumtaji huyo. Na haumuoni?
Kumbe wameweka kambi. Yule mchezaji star nyota wa mashabiki wa Simba ni nani? Wamekaa kikao wakaona ni mzee wa saluti, acha twende tukamroge.
Wakaja kwenye
Mimi nilikuwa sijui.
kwa kufuata kwa mazoezi.
Jana namuona huyu, namuona vipi? Kiatu changu kipindi nimekivua nikakishika, maana nikasema hawa jamaa wasikichukua wakakimbia nacho.
Wataondoka na kiatu.
Kwa hiyo mimi siongei mengi, ila ndugu yangu Bwigane, mimi nakwambia kabisa sitanii wala sichekeshi. Mimi naupiga mwingi, mimi nacheza mpira sana.
Zaidi ya Conte.
Yaani unaona mimi ni zaidi ya Musa Bala Conte. Ukiniweka pale mbele yani ufungaji. Na naomba uongozi wa Yanga wawaruhusu wachezaji wao, hasa Prince Mpumelelo Dube aje anione jinsi ambavyo navyo score, ajifunze.
Akae jukwaani.
Unajua kuna wengine sisi tunacheza tu, si kazi zetu sana, wenyewe ndio kazi zao, ila sasa sisi tunataka tuwaonyeshe. Na mimi naomba waongozi wa Yanga wasisahau wampe ruhusa Prince Mpumelelo Dube na Musa Bala Conte au Lassine Kouma, wawalete, alafu waone shughuli ambayo mimi nitaifanya pale, alafu nitawaambia viongozi wa Yanga, mmeniona mimi na wao wachezaji wenu. Tena nitakuwa nasogea nafasi tofauti tofauti, natoka dimba la chini, dimba la juu, alafu naenda kufunga sasa pale.
Kufunga.
Ndio sasa Prince Dube atajifunza pale. Mimi sichekeshi, nakwambia.
Mali natafuta na kufunga wanafunga.
Sikiliza, unajua Bwigane, mimi sivutiwi sana. Si unaona hata namba 6 wetu nani? Kante.
Kagoma.
Kwa mfano mfumo wa timu za hizi za kubwa, Kante na Yusuf Kagoma. Mimi sio mtu ambaye na wakubali viungo hao, na ni timu yangu, ila nakupa viungo hawa watatu. Kuna mtu mmoja anaitwa Abdallah Kulandana, alafu na kuna mtu mwingine anaitwa Ntenji Albano Kobbie Mainoo, alafu kuna mtu mwingine anaitwa Kelvin Nashon Naftal.
Oh. Yes.
Hizi ndio type zangu, yani hawa ndio wachezaji mimi huwa na
Namba 6.